This is a real story. Make sure that you watch it until the end. You may learn something from it. There is this madam ambaye tumejuana tu hapa online for some time, but hatujai meet physically. Tumejuana tu hapa online sababu ya trading. So nilikuwa nimefunza over and under, alafu nikamfunza even and odd na rise and fall. Nilikuwa nimefunza around 2 weeks, but alikuwa amekaa kwa market for some time, so alikuwa anajua some of the venye ana make some of the settings hapa kwa Deriv. So nikamfunza hizo market tatu na alikuwa ameanza kuwa profitable. Yeah. So just the other day this madam akaamua kudeposit 20 USD kwa account yake and at least ajaribu kugrow hii account. It was a morning. So akaenda kwa DerixTraders.site alafu kwa free bots. Akatafuta bot inaitwa Under 8 Pro bot. Hiyo ndio bot alikuwa anapenda sababu hiyo inakuanga na entry point. Mahali unaweka the entry point. Alafu wakati hiyo entry point inaappear ndio hiyo bot ina make trade. Ina make one trade alafu ina analyze the market again. Hiyo entry point ikiappear ndio ina make another trade. Sasa hiyo ndio the reason alikuwa anapenda hiyo bot inaitwa Under 8 Pro bot. Yeah. Haiwezi trade kama hiyo entry point haijaappear. So hiyo ndio the reason alikuwa anaipendea hivyo. So that morning aka analyze the market venye nilikuwa nimemshow, ilikuwa over and under market. So aka run the bot. From that 20 USD she managed to reach that account morning session that USD. So alikuwa amepata profit ya 10 USD. So kwa Kenyan shillings, wale ambao hawajui, 10 USD ni kama 1200 kwa Kenyan shillings. So 1200 so alikuwa ametengeneza kwa hiyo morning peke yake. So dola ni pesa mingi ukiexchange na pesa ya Kenya. Yeah. So that day, that morning alikuwa very excited. Venye alifikisha hiyo 30 USD alikuwa very excited. So akatoka kwa site. Sasa akaenda kufanya vitu zake. But hakuwa na trade. Sasa alikuwa ameenda kwa app zingine kuangalia angalia. Yeah. So this madam akakaa for some time, alafu sasa alikuwa amekuja the second session sasa ndio endelee kugrow hii account aone venye mali itakuwa inamfikisha. Yeah, hiyo siku tu. So akakuja around afternoon ala kuangalia at the market, yani market venye iko ndio aweze kumake trades. Do you know what happened? Akakuja akapata account yake iko empty, yani haina any amount. Na that morning alikuwa ameacha ikiwa 30 USD. So sababu mimi ndo nimekuwa mentor wake na naweza kuwa najua more about what is happening, akanipigia kuniuliza what is the problem. So venye alinipigia, the first question nimuuliza, is there anyone mwenye alikufanyia copy trading? Akasema yes, kuna mtu alinifanyia copy trading some years back, but hii account nilidelete nikachange everything, so nikadelete mpaka hizo token. Oho. Nikamuuliza some of the question, some of the things zenye zinaweza fanya mtu account yake iende. Nikamuuliza, umeishare your details to someone? Akaniambia mimi hapana, sijai share detail to someone. Yeah. So hata mimi nikapiga hesabu, ai, what is happening? So hiyo venye alikuwa ameangalia, akaenda kwa journals, alafu akaona several trades zimeendwa hapo mingi sana. Yeah. Na inamwambia you traded, you traded venye alikuwa ameniambia. So aliangalia keenly akaona she traded, of which hakutrade, yeye aliacha account ikiwa $30. Nikamwambia to make things easy, enda kwa Deriv live chat uelezee the problem, alafu Deriv wata go through, watafollow hiyo, watafuata hizo transaction venye zimeenda, ndio wakwambie the The real problem. So our question here, who traded the account of this madam, yet hajawahi share any token, hajawahi share any detail, any trading details na anyone, hajai share. So that the main question, the main reason ameenda kwa Deriv kuwaulizia what is happening to kwa account yake. So madam ndio hiyo akaenda Deriv's customer support, they are very fast. Yeah, so akawachatisha, akawaelezea story yake. Yeah. Do you know what Deriv ilimwambia? I will complete the story part 2. Make sure that don't miss it. Something terrible happened. Ndio maana hii account yake ilienda. You know it, part 2. Don't miss part 2 of the story. We?